Sasa hivi mimi ndo ninavyokupendea wewe. Sio kama Asenga. Yaani ukiambia saa fulani, saa fulani umefika.
Ndugu yangu nisikufiche katika kitu ambacho mimi duniani napenda sana kujali muda.
Umetisha mzee.
Si wazungu wengine bwana.
Mzungu mweusi.
Bwana. Jua kali na kijua hiki rafiki yangu na ilibaki unasikia masikio zi.
Baba jua linakong'ota.
Du.
Hey.
Bwana, nisaidie maji kwanza.
Maji ya kunywa? Au umepata. Au sikonda ni ngoja mwambie dogo hapo.
Kwa nini mdogo wakati mtume mtoto yule pale yule?
Toto jeuri kama nini yule unaliona hapo. Toto la mpangaji wetu, yani mieyusho ile mbaya huyo dogo. Aweza kukujibu shit wewe mwenyewe ukashangaa. Na ukubwa wako unaona na ndevu zako hizo. Aweza kukujibu mtu mzima kama unaongea na mtoto mwenzie huyo.
Sasa kweli mkamo ule mtoto yule kweli awe jeuri kiasi hicho mpaka kafika miaka 10 na kuaje?
Dogo mjeuri ile mbaya si wapendi. Yaani ningekuwa na uwezo ningewahamisha, sema bro tu mwenyewe mieyusho. Ndimu!
Nakuja.
Kamletee bro maji ya kunywa.
Ah, sipendi bwana. Kila masaa tumatuma mimi tu.
Sasa ulitaka tumwe nani?
Nenda mwenyewe. Kwani miguu huna?
No. Hii namba. Huyu sasa kiboko. Yaani bora yule nisiyemuona kulikoni huyu niliyemuona. Yaani mtoto hajui kusalimia, hajui kutumika. Kwani nyinyi mnaishi vipi humu ndani? Yaani naamini kabisa wapangaji waliopanga humu mitoto yao kama ndio yote ipo hivi. Hamna watoto.
Nani mpangaji hapa? Mimi sio mpangaji, hii nyumba ya baba yangu, baba mdogo wangu.
Bana, hii kiboko. Swaiba. Swaiba. Swaiba.
Ndio.
Bana kumbe babake mdogo.
Mtoto mpangaji wetu huyo.
Asante kwa kutufanya namba moja kutembelea Shamsi YouTube kwa video.